Water scarcity is a crisis facing many households and more so in the rural areas, which lack access to piped water and worse still have no access to water bodies like dams and lakes to sustain their needs. One such village in Eburru Mbarak ward in Gilgil constituency has constantly faced water shortage for years, prompting them to tap on geothermal water to access the commodity. Eburru Mbarak lies within Rift Valley, which is prone to volcanic and tectonic activity, thus prone to landslides. Hence, it has been impossible to dig wells and dams due to the loose soil. The situation was not all hopeless for them, as the same volcanic activities that have made it impossible to dig wells for them has gifted them the natural resource of hot springs and geysers. Julius Malit, a resident, says that since the 1970s, the households in Eburru village decided to set out places with geysers and hot springs as community land to enable locals tap steam from the ground and access water.
Kutoka hapa mto hakuna, mto iko Narok, upande hii ni Nakuru, upande hii ni mbele ya Naivasha, Naivasha ile mto inaitwa Malewa. Kwa hivyo wazazi wetu walikaa wakachukua, nadhani wali experience hii kitu na kitu inaitwa chang'aa, wakachukua hii moshi wakaiangalia, wakaweka drum, wakatengeneza hizo pipe, hiyo maji ikaanza kutoka, wakaona ni maji. Sasa zile walikuja miaka hiyo ni miaka ya zamani sana. Sasa zile walikuja kugawa hii shamba mwaka wa 70, juu hii shamba iligawiwa mwaka wa 70, wakaishi kwa mashamba yenyewe mwaka wa 80. Pali iko na moshi walitenga ikiwa community land. Sasa saizi hapa ina mwenyewe. Hapa ni ya community. Mimi nikikuja natega maji yangu, mwingine akija anatengeneza maji yake.
The residents unconventionally trap the steam by digging up to 5 feet below the surface and fix a pipe to the narrow vents through which the steam escapes from the hot earth. The status of the metallic pipes fitted in the drums exposes how long the residents have been using the technology. Emily Nyekeo, who was raised in Eburru village, taps water for household use in one of the geysers, which she says has alleviated the burden of walking for kilometers to access water.
Manake nikukuja nimekuja hapa, lakini nimekaa miaka 26. Na kwa vile tumetumia hii maji inatusaidia sana, maana ni maji ya mvuke. Na hii maji ni nzuri kwa sababu haina ugonjwa yoyote, hauwezi pata typhoid, haina madhara yoyote. Hata wakati unatumia hata kukunywa, hauwezi chemsha, manake imechemka.
Schools within the region have been struggling with access to water, prompting them to tap on geysers to ensure students don't walk for kilometers in search of water. Camp Brethren Christian School is lucky to have land which has geysers that is sustainable and accessible, as rainwater has proved to be unsustainable due to the changing weather patterns. The school has invested in modified condensers and metallic pipes to tap and liquefy the steam water, which is then pumped to various tanks within the institution. The innovation has enabled the school alleviate the problem of water scarcity, and they have gone a little further to engage in farming as the water is all year round. At Eburru village, however, the amount of water collected depends on weather patterns. During dry seasons, the volume of steam reduces, thus reducing the water target, but during the rainy season, the water is in plenty.
Kwa sababu wakati kuna jua kali sana, huwa tuna shida ya maji tena sana. Juu maji haitutoshi, kwa sababu kukiwa na joto sana, hiyo maji haitokangi, hiyo mvuke inakuwa kidogo. Sasa hiyo maji haiwezi tosha. Sasa watu wanatafuta maji sana na wanakuanga na shida ya maji. Lakini ile season kuna baridi, moshi huwa ni mingi. Sasa maji inakuwa ni mingi.
The increasing human population has, however, made it unsustainable for the geysers to quench the thirst of the locals due to the high demand.
Huwa tunachimba na majembe kuitafuta chini, unaona? Sasa ninasema kama inasapatikana ujuzi ambayo inazafikia hii moshi chini kiasi, ikuje ikiwa na wingi, alafu condensers kama sasa hii inaitwa condenser hii tank, hii kitu kama inaza tengenezwa na condenser iwe kubwa, community ishikane hiyo kitu iwe kubwa, inaweza tusaidia sana. Juu sasa unaona mtu anatega yake tu, yake tu, hatujatengeneza kitu, yani maji, hiyo maji itoke kwa wingi. Juu kama saa hizi ukikuta mto tone moja moja, na tukipata uwerefu mwingi, yani ujuzi ingine ambayo hiyo maji inaweza tegwa kwa wingi, si unaona tunaweza faidika.
The plea by the locals is for both the national and the county government to employ advanced technology to increase the amount of steam condensing in the tanks. Years of water scarcity prompted the creativity of forefathers in Emburu Mbaruk to tap on steam to access water. But years on, due to population growth, the invention has failed to serve the purpose of the residents reliably. The clarion call by the residents of this sleepy village is that the government will invest in more robust technology to ensure access to water. Irene Mwangi for Capital News in Gilgil, Nakuru County.